Kumwogopa Mungu ni chanzo cha maarifa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nani, wapendwa watazamaji wa Tukutane TV pote ambapo mnatufuata ulimwenguni. Ni sauti ya nabii na unguruma kutokea nyikani, Juma J Masoko. Kwa nyuma kamera ni Pepe We Wilonja. Ninakukaribisha tena mpendwa mtazamaji kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo, ambapo mjadala wa amani, mjadala wa mazungumzo umeweza kuendesha katika chumba cha mikutano cha parokia Moyo Safi wa Bikira Maria ni hapa mjini Baraka, ikisimamiwa naye mheshimiwa mbunge wa jimbo Maitre Alban Albert Msambia. Mazungumzo hayo, mpendwa mtazamaji, yakiwa na kichwa cha neno ni nini ambacho kinachozuia maendeleo hapa tarafani Fizi. Hivyo mpendwa mtazamaji, utakwenda kusikia mwanzo hadi mwisho ni namna gani raia itapewa nafasi ya kuweza kuuliza maswali na kupeleka malalamiko yao kwa mheshimiwa Albert Labani Msambia. Hivyo mjadala huo wa mazungumzo umeweza kukusanya watu wengi, wakaaji wa tarafa la Fizi na wale wa Baraka kwa upekee, mpendwa mtazamaji, na umeweza kuchukua zaidi ya masaa 8. Huu mjadala huo uliweza kuendeshwa kwa amani na usalama, na kila raia ameweza kutoka sehemu hiyo akiwa ameuliza swali zake bila kunyanyasika wala kuwa na bughudha yoyote ile.
Représenter gavana wa jimbo kuzika Mheshimiwa Kalima Mulanga Pardon. Na pia nimeshukuru sana raia ya Fizi kwa sababu waliweza kunichagula mimi kuwa mbunge wa province wa jimbo, na hiyo nimeshukuru sana. Kwa sasa gavana wa jimbo alipendezwa kuniteua mimi nikuwe directeur de cabinet adjoint wake, na ni poste ambayo niko nayo sasa hivi. C'est vrai, mambo iko mingi, matatizo. Nimesema matatizo ya kwetu Fizi ni ile watu kugombana wao kwa wao, surtout ba leader politique. Na ni société civile iko na kazi kubwa ya kubaconscientiser, iko na kazi kubwa ya kuwaonyesha juu kama acteur politique au mwanasiasa fulani iko anafanya kitu kizuri kwa ajili ya maendeleo ya kwetu, na mwingine anakuja kwa ajili ya kumbloquer, hapendi ili kitu kifanyike, ni lazima société civile iingilie kati, ifuatilie lile jambo na kumaliza halo. Na pia tunapasha fanya nguvu yetu yote, wao wenyewe, wao njo licho pia ya raia, juu wanaconstituer kilalo entre raia na serikali. Sasa ni lazima wao pia wakuwe unis, wasikuwe na ile mtengano. Tunaanza sikia kuna kama société civile mbili mbili, kuko hii, kuko hii, kuko hii, inakosa vile sasa wanatafuta nao pia faida. Alors que kitengo cha raia kazi yayo ni kutetea raia, kuplaider pour que maproblème zipate kufikia ba autorité gouvernementale. Kwa hiyo kama hile hatufanyi ile, itakuwa tunapoteza muda bure bure. Tunalomba ile umoja ukuwe kati ya ma société civile zote na pia umoja ikuwe kati ya wa acteurs politiques wote.
Mkutano wa mjadala ambao umekwenda kuendesha, umekwenda kulenga nini hasa?
Mjadala ambao tulioendelesha hapa umelenga sasa kuongea na raia ya Baraka na raia ya Fizi kwa ajili ya maendeleo. Swali ilikuwa tu moja, nini inatuma kwetu Fizi na ville ya Baraka hakuendelei? Na tumegundua kama problème ziko mingi. Kwanza ni kutokupenda tarafa la Fizi, watu wengi hawaipendi, sisi wenyewe hatuipendi, ville yetu ya Baraka hatuipendi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni umoja ya wakada wa kisiasa ambao tuko nao, hawana ile umoja. Ni lazima ukuwe na umoja, tukuwe unis, ukuwe waziri, ukuwe mbunge ku niveau ya nationale au ku niveau ya jimbo, ukuwe na poste gani, sisi wote tukiona kuko intérêt fulani kanaweza saidia maendeleo ya kwetu, tukuwe na ile umoja. Isikuwe huyu ameshaanza hiki, huyu anakia bloquer mwenzake. Tunalomba ile umoja ikuwe, na pia ingine lengo kubwa ni kukokota vijana masikio na wale wa vijana wengine wakuwe na esprit ya entrepreneuriat, kucréer makazi na kulomba sapoti ku ngazi za juu.
Ile njo ilikuwa muhimu, na tumeongea muda mrefu, tumefanya maongezi mazuri na vraiment ilipita mzuri sana, nimefurahi sana.
Ndiyo mheshimiwa, katika mdahalo ambao umeuendesha hapa kumezungumziwa swala la kuhusu kulipisha ushuru kwa kiasi kikubwa, na hiyo ni miongoni mwa hatua ambayo imeonekana kuwa inasababisha watu kutokuendelea. Nyinyi katika serikali yenu ya jimbo, ni kipi ambacho mnachokiandaa katika mwaka huu wa bajeti ambao utauanza?
Bo, hiyo nimeshajibia, nimesema kama ni kweli sio mzuri, sio mzuri usikie kama mtu yuko anafanya biashara yake iko na mtaji ya dolari 100, lakini maservisi ambayo inakuja kumudai pesa huyo mtu zinapita service 50, service 60, yaani pesa ambayo anamdai inazidia pesa ambayo iko nayo ya mtai wake. Hiyo jambo sio nzuri, na nimesema kama mkuu wa jimbo wa mpya yuko anafuatilia hilo na atalimaliza.
Mheshimiwa, swali la mwisho ni kwamba katika huu mkutano ni kitu gani ambacho umezingatia, na je, umeridhika na maswali na majibu ya wananchi, na una kauli gani ya mwisho kwa raia ya Fizi?
Kitu ambacho nimezingatia leo, unaona kwanza sasa hivi tuko inakuwa usiku. Kwanza watu walikuwa na shauku, walikuwa intéressés kufanya maongezi. Nimekuja gundua kama wafanyasiasa wengi hawapendi kuongea na raia. Wengi wanapenda tu wanakuja meeting tu sawa wanaenda. Lakini kama tutakuwa tunaongea hivi kila mara, tunagundua matatizo ya kwetu sisi wote na tunaifuatilia. Hiyo ni jambo muhimu sana. Mimi nimegundua kama ni kweli raia yetu iko na souci ya wafanyasiasa ambao wako na umoja, ambao wako unis. Hiyo nimeona kabisa muuso ya wote wanapenda tukuwe na umoja. Njo nimesema ukuwe député, ukuwe ministre, ukuwe nani, ukuwe nani, sisi wote kama ni projet ya intérêt ya Fizi tunakuwa pamoja, tunaifuatilia na tunamaliza hayo. Hiyo nimeona macho yao. Wamesema tena zaidi sana juu ya kupenda Fizi, kupenda mwingine yetu. Haitawezekana utumwe fasi upate pesa kisha uanze kukosa hata nyumba hata mafuta.
Ya massacre ya Makobola ambayo pour le moment mu Kongo mzima date ya le 2 août iko célébrée sous le contexte ya Genocost. Genocost manake génocide congolais pour des gains économiques. Na ndio maana nilikuja kwa ile commémoration pale Makobola juzi, na pia alisema nikeni mwakilishe juu ya maziko ya ndugu yetu Honorable Kaliba Mulanga Pardon. Tulimaliza maziko jana na tukarudia jana jana. Leo nilikamataka azimio, décision fulani ya kusema kama wakati banakuchagula kwenu comme député, wakati banakupatia poste politique fulani, il faut kuéviter vitu ya madiscours madiscours, il faut kuéviter vitu ya meeting meeting, il faut kuéviter vitu ya makeyakeye. Hiyo banaitaka ce sont des distractions politiques. Wakati banakuchagula mena ni kuréfléchir juu ya kwenu kufanyike vitu fulani fulani, quelques gestes. Na kama mimi nilisema tuongee leo, hii haiko meeting, nilisema ni conférence débat parce que inanipermettre kuéchanger na mweye, tuongee, tujue qu'est-ce que nous pouvons faire, juu ya nini maendeleo ya kwetu iko hafifu, kwetu hakuendelei. Nilibaptiser thème yangu développement de Fizi Baraka, virgule, qu'est-ce qui bloque?
Donc hii ni cadre ya réflexion. Haiko eti nitafanya discours dogmatique kwenye watu wanasema na watu wanasema amen. Ni réflexion. Na ndio maana yeyote mwenye uko humu na makusha ambayo tuliinvite mbalimbali inatupermettre kufanya réflexion, kuwaza nini inatuma kwetu hakuendelei na nini tunaweza kufanya. Na ni hapo kwanza nawashukuru kwa sababu muliwezaka nivote. Ninashukuru Mungu kwa sababu kwa muda mchache tu Mungu anaendelea kunibariki, na hiyo yote ni kupitia nyinyi. Na kwa muda mchache mukanivote nikakuwa député provincial. Na ilipendezwa tena kwa muda mchache, gavana wa jimbo anasema ni lazima nitumike na wewe mu cabinet yangu, unisaidie tutumike na wewe. Kazi ya cabinet, c'est un travail technique, j'ai besoin de vous. Akaninommer nikakuwa directeur de cabinet wake adjoint. Kwa sasa niko na cabinet. Sasa kama nilisema leo tukutanane hapa, ni juu tu ya kaongezi kidogo ambapo nitadévelopper. Mais avant ni développer, nitawaprésenter, niko hapa na honorable député national, Mheshimiwa Apele Janvier, ambaye alikuwa premier suppléant wa mkubwa yetu, wa ndugu yetu, Maître Jean-Jacques Elakano, kwa sasa yuko vice-gouverneur pale province, na premier suppléant wake honorable Janvier ambaye yuko déjà validé, kwa sasa ni député national, anaweza simama awasalimie kidogo.
Abeluka itabele ese. Shina ngwa byangine hapa. Ese. Ese. Ebalo. Na jambo kwa wote. Yenye tundeza glisser ni kusema kwamba watoto wa Fizi ambao muda kama na huu mnakutanana, tunashukuru kwa mema na kutufanya sisi kuwa watumishi wenu. Asante sana.
Honorable Maître Albert Labani Msambia. Kwa sasa niko directeur de cabinet adjoint au gouverneur na niko élu wa Fizi. Thème ambayo nitaongea na mwe leo, développement de Fizi Baraka, qu'est-ce qui bloque? Tumefanya siasa kwetu muda mrefu, miaka na miaka, lakini maendeleo ya kwetu haionekani, haiko palpable. Nini ina bloquer? Question ambayo itafata ile mu maongezi yangu, mu développement yangu, nos plaidoyers arrivent-ils aux concernés? Nos plaidoyers arrivent-ils aux concernés? Ile malalamiko yetu si, est-ce que inakuwa inafikia wahusika? Unapoangalia Fizi kuanzia Makobola, kwanza déjà kutoka Uvira juu ufike Baraka ni shida, barabara hakuna. Moto hakuna. Je vous informe que ville ya Baraka ni unique ville mu Sud-Kivu yenye haiko éclairée, yenye haina courant. Ya kwanza ni yo peke tu. Bukavu huko moto, Ville ya Uvira iko na moto, Kamituga iko na moto ya ile barrage, d'ailleurs ni église catholique je pense ndio ilitia pale na sababu ya Mgombe ndio inapana moto Uvira ya Kamituga. Mimi mwenyewe niliweza iona. Baraka hakuna. Alors que pembeni hapa tuko na chute ya Malicha na ku niveau ya Force Bendera tuko na ligne yenye inaleta moto mu Sud Kivu, lakini hiyo ligne haitumiki, haiko opérationnel. Qu'est-ce qui bloque? Kabarabara kadogo tu aka mu ville yetu kuanzia pale kwa état-major aka kadogo tu aka voirie aka kukatengeneza ni shida. Est-ce que ni problème ya autorité wetu? Ni problème ya nos leaders que nous envoyons à Kinshasa, à Bukavu? Est-ce que maplaidoyer zetu zinafikaka au hazifikaka? Est-ce que ni kuchagula vibaya? Est-ce que, voilà autant de questions. Mais mie dans ma vision politique, mu vision politique yangu, sawa naniambia quelle est votre vision politique? Na njoo kwenye mtawajibia même ça, mtaniposer question, ulichaguliwa député provincial, mais saa hizi unakuwa directement gouverneur. Juu ya nini ulitoka? Najua hii question itakosa, itakuwa tu. Na nitaijibia. Réponse ya hiyo question ni mu vision politique yangu. Vision politique ya un acteur politique ni kufanya yote iwezekanayo juu quelques projets zikuwe réalisés kwabo. Njo ya kwanza. Unaweza fanya yako yote, unasema yako yote, mais kama tu haufanyi nguvu yako yote juu au moins un, deux ou trois projets zikuwe réalisés kwenu, haufanyi politique. Deuxième vision politique yangu ni kupunguza chômage ba jeunes. Unaweza kuwa unafanya politique, unaweza kufanya siasa wa miaka na miaka, lakini kama haufanyi nguvu yako yote juu quelques jeunes wapate makazi, hapo haufanyi siasa. Voilà ma vision politique. Na hiyo itatuma tunapunguza insécurité juu wajeunes wengi hapa ambao wanaenda upori, ambao wanaingia vitu ambavyo haiwezekani, ni kwa sababu wale wajeunes hawana makazi. Mais kama bajeunes wako na makazi, najua kama tunaweza pata maendeleo ya kwetu. Na ndio maana mie nilisema wakati ya campagne yangu en tant que jeune, na ndio kuliko pende attirer attention ya pengine hapa. Tuko nyuma sana mu Fizi yetu, na hii inaweza kuwa réponse ya kwanza. Réponse ya kwanza mu ile question yako, qu'est-ce qui bloque? Mungu taniambia zingine. Réponse ya kwanza selon mie, manque d'entrepreneuriat. Manque d'entrepreneuriat. Tunajambrie mu vitu mingi. C'est vrai, il n'est pas interdit batu kufata hiki au hiki, batu kufanya sport, batu kucheza miziki, batu kufanya hivi, lakini tant que hatuyatia ile dynamique entrepreneuriale mbele, hatuwezi kuendelea. Kama bajeunes abayaréussir kujiassocier, kujiunga na kucréer buma activités, activités za kuleta pesa, hatuwezi kuendelea. Ile maactivités ya bajeunes, sa munaicréer, munacontacter ba leaders ba kwenu, sa vile ba députés provinciaux, ba ministres, na ba gouverneur, baappuyer Muna créer sa munaicréer ile activité inapana makazi ku wengine ba jeunes na ile activité inaleta maendeleo. J'avais aimé, nilipendaka ile idée mbele balikuwa sema juu ile makopaki, ile kopaki ile moya ilikuwa bien, mais nous en sommes où? Ile kopaki inaishia wapi? Benye banapewa wagérer hayo nao waliikalia kula franga burebure. Alors, une dynamique entrepreneuriale pour créer. C'est pourquoi il invitait bien les étudiants. Tu ne peux pas être intellectuel bila kuwa na esprit d'initiative et de créativité. Kama hauna tu esprit ya initiative na esprit ya créativité, tu cesses d'être intellectuel. Masomo huko nasoma ni yawe kusoma na ipermettre kucréer vingine juu ya watu wengine. Sa unacréer ka kitu ka développement, unamonter kamoya même ka kitu kadogo kenye kana kupermettre kurecruter 2, 3, 4 personnes, c'est déjà beaucoup. J'ai instruit que même ce qu'on va manger ici, j'ai trouvé qu'il y a une petite kani nini? Voilà, boulangerie pâtisserie yenye iko ilikuwa initiée localement na banaimonter localement, banatengeneza vitu localement. Haiko tunakula huko leo parce que nous le faisons nous-mêmes. Na sa mtu anacréer ile, anaengager quelques jeunes, banapata kazi na inafaire avancer kwetu. Donc nous devons avoir l'idée managériale. Hiyo ndio kitu ya kwanza na interpeller. Kama hatuyapata ile fursa ya kucréer na kuinitier na kutafuta mafonds juu ya kuappuyer zile maidées zetu, tutabakilia tu kucheza madame maludo na kuandika kwa WhatsApp. Juu njo kazi ya mingi sabakilia watu ma WhatsApp. Kipata kamega tu ni kuanza kutukanana kwa WhatsApp, kuandika kwa WhatsApp hivi na hivi, pali ya kuréfléchir sur le développement de chez nous.